Hello, mambo vipi mwana michezo popote ulipo, karibu tena kwenye media hii ya The Tanzanian Sports Journalist. Kama hii ndio mara ya kwanza kutufuatilia, basi ni kuombe ufanye kitendo cha kusubscribe YouTube channel hii ile moja kwa moja uwe wa kwanza kupokea zile update zote za kimichezo ambazo zinakuwa zimetake place ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na tetesi za usajili, na hii ni kuhusiana na Mohamed Hussein Tshabalala ambaye huyo alikuwa ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ila kwa hivi sasa Mo Hussein Tshabalala ni mchezaji huru, ambapo mpaka hivi sasa tunavyozungumza bado Mohamed Hussein Tshabalala hajaongeza mkataba kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa tetesi zinaeleza ya kwamba mlinzi huyo wa kushoto anatajwa tajwa kutimkia upande wa pili kwa watani wa jadi wa Simba Sport Club, na wazungumzia The Young Africans ambao wanatajwa wakiwinda kwa ukaribu zaidi saini ya beki huyo anacheza upande wa kushoto kama ulivyo mguu wake wa kushoto. Mohamed Hussein Tshabalala ni moja ya mabeki bora kutokea hapa nchini Tanzania ambao amekuwa akifanya vizuri katika ngazi ya klabu pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. So The Young Africans wanahusishwa kuitaka saini ya nyota huyo aliyekuwa pia kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ninasema alikuwa akicheza kuna kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kwa sababu bado Mo Hussein Tshabalala hajaongeza mkataba kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi sasa Mo Hussein ni mchezaji huru na inasemekana ya kwamba tayari Young Africans wamekwisha kumalizana na Mo Hussein Tshabalala. Watakaporejea nchini Tanzania, basi moja kwa moja inasemekana watakwenda kukamilisha taratibu zote na moja kwa moja kwenda kuwa mchezaji wa halali wa kikosi cha The Young Africans. Endelea kufuatilia media hii ya The Tanzanian Sports Journalist kwa habari mbalimbali za kimichezo. Nikwambie asante sana na nikutakia siku njema hapo popote ulipo wewe mwana michezo. Asante.